Sky TV.
Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi la uzinduzi wa kongani ya viwanda katika eneo la Kwala Kibaha mkoani Pwani ambalo linatarajiwa kuwa na zaidi ya viwanda 200. Na katika habari za kimataifa, Kenya imepinga sheria mpya za biashara na kodi za Tanzania ikizitaja kuwa za kibaguzi na zinazohatarisha ushirikiano wa kiuchumi Afrika Mashariki, ambapo sheria hizo zimewazuia Wakenya kufanya biashara ndogo ndogo Tanzania. Na katika habari za michezo, basi lililokuwa limebeba mashabiki kutoka jijini Mwanza kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushabikia Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN limeteketea kwa moto. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari za kitaifa, kimataifa, michezo, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Fredy Cheti. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan leo Julai 31 mwaka 2025 ameweka jiwe la msingi kuashiria uzinduzi rasmi wa mradi mkubwa wa bandari kavu ya Kwala iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Mwandishi wetu Mindi Joseph ana taarifa kamili.
Bandari hiyo ya kisasa imejengwa katika eneo lenye ukubwa wa hekta 502 ambako tayari hekta 120 zimesafishwa na hekta 5 zimejengwa kwa kiwango cha zege. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameiagiza Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha ulinzi na usalama wa eneo la Kwala kwa kujenga kituo cha polisi kitakachofanya doria na uangalizi wa karibu kwenye eneo hilo muhimu la kimkakati.
Ndugu wananchi, ni wazi kuwa matukio haya yote matatu ya kimkakati ni mwanzo wa safari yetu wa kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji wa biashara kwa kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Maendeleo haya makubwa yanaashiria sura mpya ya nchi yetu, Tanzania ya viwanda yenye miundombinu ya kisasa na yenye kujikita katika uchumi shindani wa kikanda na kimataifa. Ndugu wananchi, uzinduzi wa safari za mizigo kwa kutumia reli ya kisasa ya SGR ni ushahidi kuwa Tanzania imeamua kwa dhati kuimarisha mfumo wa usafirishaji wa mizigo kuanzia kwenye barabara, usafiri wa anga, usafiri wa kwenye maji na hata kwenye reli. Reli ya SGR kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Dodoma ni sehemu ya mkakati wa kitaifa wa kupunguza gharama za usafirishaji, kupunguza uchakavu wa barabara na kulinda mazingira. Kwa kutumia reli hii, mzigo kutoka bandarini unaweza kufika Kwala ndani ya dakika 45 hadi saa 1 na unaweza kufika Dodoma ndani ya masaa 4 hadi 5. Haya ni maboresho makubwa yatakayopunguza muda unaotumiwa na magari ya mizigo ambao ni wastani wa masaa 30 hadi 35 kwenda Kwala. Muda huu ni pamoja na masaa 24 hadi 30 ya kukamilisha taratibu za kuingia na kutoka bandarini. Mradi huu unatarajiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa malori katikati ya jiji la Dar es Salaam, kuongeza ufanisi wa bandari na kupunguza muda wa ushushaji na usafirishaji wa mizigo. Hivyo ninafurahi kuwa leo pia tunashuhudia uzinduzi rasmi wa safari za mizigo za treni ya SGR. Hakika hii ni historia kubwa na ya kujivunia kwa nchi yetu na ukanda wetu. Hongereni sana Watanzania.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amesema kuwa mageuzi makubwa yanayoendelea kufanywa katika sekta ya nishati, miundombinu na viwanda katika mkoa wa Pwani yanaendelea kuipa sura mpya mikoa ya ukanda wa Pwani.
Wakati unaanza uongozi wa awamu ya sita, mkoa wetu viwanda vilikuwa 1387. Hivi sasa idadi ya viwanda kipindi hiki cha uongozi wako ni 1681.
Viwanda vikubwa, Mheshimiwa Rais, vilikuwa ni 59. Sasa hivi viwanda vikubwa viko 97, asilimia 173. Viwanda vya kati, Mheshimiwa Rais, vilikuwa 109, vimeongezeka 71. Viwanda 26 katika viwanda vikubwa viko hatua mbalimbali za kukamilika na viwanda 9 katika viwanda vya kati viko hatua mbalimbali ya kukamilika. Viwanda hivi, Mheshimiwa Rais, vimetoa ajira takriban ya moja kwa moja watu wafanyakazi 21,000 na isiyo ya moja kwa moja takriban 60,000.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amesema eneo hilo la zaidi ya hekta 1,000 linatarajiwa kuwa kitovu kikuu cha viwanda nchini.
Mheshimiwa Rais, salamu za viwanda na biashara. Mheshimiwa Rais, leo umeenda kufanya jambo kubwa la uzinduzi wa Kwala Industrial Park, eneo la viwanda ambao zaidi ya hekta 1,000 ziko pale, ambao mpango ule kama Mheshimiwa Rais umekupa taarifa, zaidi ya viwanda 200 vitajengwa pale, ambapo viwanda vile investment yake zaidi ya bilioni 3 US dollar, ambao kwa mwaka mauzo yatayopatikana bidhaa zitazalisha zenye thamani za dola za Kimarekani bilioni 6, ambao kati ya hizo dola za Kimarekani bilioni 2 for export na bilioni 4 kwa ajili ya matumizi ya ndani.
Bandari hiyo si tu ya kitaifa bali pia ni ya kikanda, kwani nchi jirani kama Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi na nyingine za Maziwa Makuu tayari zimepatiwa maeneo ndani ya Kwala. Mindi Joseph, Sky TV.
Asante sana Mindi Joseph kwa undani wa taarifa hiyo, na tutazame taarifa nyingine. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya imetenga hekari 200 ya zao la parachichi kwa ajili ya kufanya shamba darasa kwa lengo la kuwahamasisha wakulima kuwekeza katika zao la parachichi kwa ajili ya kukuza uchumi wao na taifa kwa ujumla. Taarifa ya mwandishi wetu Upendo Kibetile kutokea mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Akizungumza katika viwanja vya John Mwakangale yanapotarajia kufanyika maadhimisho ya Nane Nane, mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbeya Gideon Mapunda amesema kuwekeza katika zao hilo kutakwenda kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja.
Pia halmashauri inayo ekari 200 ambayo tumepanda parachichi, na hii tunatumia kama shamba darasa, lakini pia tunatumia kama hamasa kwa wananchi. Kama halmashauri yenyewe au serikali imewekeza kwenye zao la parachichi ekari 200, maana yake kwamba tunakwenda kulitia nguvu na wananchi tunaendelea kuhamasisha waendelee kupanda parachichi kwa ajili ya uchumi wao wa kesho na baadaye.
Mapunda ameongeza kuwa halmashauri hiyo imeweka mkazo katika zao la kahawa na kugawa miche kwa wakulima wa zao hilo.
Inaweka mkazo katika zao la kahawa, na zao la kahawa halmashauri inaweka mkazo katika kuhakikisha kwamba inagawa miche ya kahawa bure kwa wakulima. Hilo ni, lakini zao la viazi pia ni zao ambalo linatupatia kipato kikubwa kwa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, kwa sababu eneo kubwa la halmashauri yetu ni viazi mviringo. Katika hili tunahamasisha wakulima, jambo la kwanza kutumia mbegu bora.
Kwa upande wake, daktari wa mifugo kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbeya Silvas Mosha akaeleza baadhi ya chanjo walizozipokea hususan chanjo ya ng'ombe ya homa ya mapafu.
Pia chanjo za ng'ombe, tumepokea chanjo za ng'ombe za homa ya mapafu. Ugonjwa huu wa homa ya mapafu unaathiri sana ng'ombe, una changamoto kwa kuua wanyama kwa kiasi kikubwa, ni kwa maana ya magonjwa ya virusi yanashambulia sana wanyama, yanaua sana wanyama wengi kwa wakati mmoja. Takriban asilimia 75 mpaka 85 ya mifugo, ugonjwa huu unapoingia wanyama wao wanaweza wanakufa. Kwa maana hiyo serikali imetoa dozi hizi 70,000 kwa maana ya maeneo yetu ya halmashauri tuna takriban ng'ombe wa 70,000 wote watafikiwa, watachanjwa.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Tuelekee mkoani Arusha ambapo wabunge waliokuwa wabunge wa viti maalum UWT mkoa wa Arusha Catherine Magige na Zaituni Swai wameshindwa kutetea viti vyao katika uchaguzi wa kura za maoni baada ya Matilda Gido pamoja na Chiku Isa kuibuka washindi katika nafasi hizo za uchaguzi uliohusisha wagombea 8. Taarifa ya mwandishi wetu Amina Ngahewa kutoka Arusha inafafanua zaidi.
Akitangaza matokeo hayo, msimamizi wa uchaguzi huo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi amesema uchaguzi huo usiwe sehemu ya kuwagawa bali uwe sehemu ya kuwaunganisha na kutowatenganisha na kutosababisha makundi, hali itakayokipa heshima Chama cha Mapinduzi CCM.
Tulikuwa na wagombea 8. Akidi ya wapiga kura walikuwa 1261. Idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa 1252. Idadi ya kura zilizoharibika ni 7. Idadi ya kura halali ni 1245. Matokeo: Lilian Joseph Badi amepata kura 9. Martha Martin Amo amepata kura 50. Navoi Megro Molel amepata kura 95. Zaitun Saif Swai amepata kura 141. Dr. Asanterabi Ngoyai Lowassa amepata kura 196. Catherine Valentine Magige amepata kura 213. Chiku Athmani Isa amepata kura 775. Marita Gido Kivunge amepata kura 1004. Kwa hiyo uchaguzi huu uende kutuunganisha. Uchaguzi huu usitengeneze makundi. Uchaguzi huu ukakipe heshima chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutashangaa sana endapo tutaona kuna watu wanagawanyika, wanagombana, wananuniana, hawasalimiani kwa sababu ya uchaguzi.
Kwa upande wao washindi katika uchaguzi huo akiwemo Marita Gido aliyeshinda kwa kura 1004 kati ya kura 1252 zilizopigwa, anaahidi kuwa bega kwa bega katika kukipeperusha chama hicho hususan kuelekea uchaguzi mkuu, huku Zaituni Swai aliyepata kura 141 anaahidi kutoacha kutumikia chama hicho licha ya kutoshinda uchaguzi huo.
Nimefarijika kwa ushindi mlionipatia. Napenda niwaahidi kwamba nitakuwa na nyinyi bega kwa bega, lakini natambua kwamba kuna chaguzi ambazo zinaendelea mbele yetu, chaguzi za wabunge wa majimbo, chaguzi za kumtafutia rais wetu kura. Niwaahidi nitakuwa pamoja katika kufanya hizo kampeni, kila wilaya nitapita, lakini pia niwaambie kwamba sitawaangusha.
Sitaacha kuwa mwema kwenu, na popote mtaponihitaji mwasiliane na mimi, na sitaacha kuwatumia message ambazo nilikuwa natumia kila siku. Sitaacha kuzunguka manyumbani kwenu kujua mnaendeleaje. Sitaacha kuwapa salamu kila siku.
Amina Ngahewa, Sky.
Na mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo usiku huu ni pamoja na chama cha wanahabari wanawake nchini TAMWA kimeendelea kuwajengea uwezo waandishi wa habari wanawake kuhusu usalama mtandaoni kuelekea uchaguzi mkuu. Naam, mtazamaji, karibu tena. Hii ni Sky TV na unatazama Ulimwengu wa Habari. Mimi ni Fredy Cheti. Chama cha wanahabari wanawake nchini TAMWA kimeendelea kuwajengea uwezo waandishi wa habari kuhusu usalama mtandaoni kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba mwaka huu, ili waweze kujua namna bora ya kujilinda na kuandaa maudhui ambayo hayataleta taharuki kwenye jamii. Mwandishi wetu Nora Damian ana taarifa kamili.
Akizungumza leo wakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusu usalama mtandaoni, mkurugenzi mtendaji wa TAMWA Dr. Rose Reuben amesema mafunzo hayo ni muhimu ili kukuza uelewa wa waandishi wa habari na kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa weledi ili mchakato mzima wa uchaguzi ufanyike kwa usalama.
Kwa waandishi wa habari, haya mafunzo kwa kipindi hiki kwanza ni ya kuwakumbusha matumizi mazuri ya mitandao, lakini pia kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea mitandaoni na kuweza kukidadisi, si tu kuweza kuchukua matukio ambayo yanatokea mitandaoni bila kuyafanyia utafiti na kujua kwamba ni sahihi na niseme kwamba ni ya kweli, kwa sababu kuna taarifa nyingi ambazo zinatembea mitandaoni zinaweza zikawa pia ni za uongo, lakini pia kuweza kutambua kwamba ni majira ambayo Unaweza ukautafuta mtandao na ukajichanganya, yani ukajichanganya na ukatoka kwenye maadili ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kwetu sisi tuliona kwamba kwenye haya mafunzo ya siku ya leo pia tuwakaribishe na waandishi wa habari kwa wingi zaidi waweze kujifunza kwamba kwenye masuala ya community of practice na future of work, yani wakati ujao wa kazi, hasa katika kipindi hiki cha mapinduzi ya kiteknolojia, tunawezaje kuandika habari zetu na zikawa ni habari sahihi za kuaminika na zilizoandikwa kwa vina vya kiuandishi wa habari. Lakini pia ni kipindi ambacho kunaweza kukatokea taarifa ambazo sio sahihi, yani si za kweli, ama zilizopotoshwa kwa makusudi ama zilizopotoshwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kwa waandishi wa habari, kwanza ni kuwa na elimu ya namna ya kuweza kutumia mitandao, lakini pia kujua majira na nyakati ambazo tunaweza tukajikuta tunakuwa na taarifa nyingi ambazo zimepotoshwa, hasa kipindi cha uchaguzi. Unaweza ukakuta kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zimepotoshwa. Kwa hiyo kwako wewe mwandishi wa habari, kwanza ni kuhakiki kwamba habari hii ni ya kweli na hiki chanzo cha habari ambacho kimetolewa ndicho ambacho ninachokifahamu, ama pengine ni elimu ya matumizi ya akili unde yametumika kuweza kutengeneza ile habari.
Mafunzo haya yana umuhimu kwa sababu tunapoelekea katika uchaguzi mkuu kuna habari nyingi potofu zinatokea katika mitandao. Pia kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanadukuliwa kipindi hichi na kurasa zao zinakuwa zinachapisha taarifa za uongo. Kwa hiyo niko hapa kuwajengea uwezo ili wao waweze kuihabarisha jamii namna bora ya kusambaza maudhui na pia wawe salama vipi kipindi chote hiki cha uchaguzi. Athari za maudhui potofu, kwanza yanaenda kumchafua mtu, pia yanaenda kuhabarisha jamii uongo, ambapo jamii wanakuwa hawana uwezo wa kuyang'amua. Kwa hiyo waandishi wa habari, ikiwa ni mhimili mkubwa wa serikali, wanapaswa kuyatambua na kueleza jamii usahihi. Pia kuwafundisha waandishi wa habari juu ya usalama mtandaoni ni kuwajengea uwezo wanapofanya kazi zao, ili waweze kuwa na uwezo wa kutambua athari zinazoweza kuwakumba na waweze kuelezea mambo yanaweza kuwakumba kama ukatili wa kijinsia ambao unaweza kuwakumba wanawake, ambao wanawake hawa wanaweza kuwa ni viongozi pia wale ndani ya jamii.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Na sasa tuelekee mkoani Songwe. Waliokuwa wabunge wa viti maalum kutoka mkoani Songwe, Juliana Shonza na Neema Mwandabila, wameendelea kutetea nafasi zao za uwakilishi baada ya kuibuka washindi katika uchaguzi wa kura za maoni za Umoja wa Wanawake Tanzania UWT ngazi ya mkoa uliofanyika Julai 30 mwaka huu 2025. John Kiango kutoka mkoani Songwe ana ripoti kamili.
Uchaguzi huo umefanyika katika ukumbi wa kanisa la Moravian mjini Vwawa ambapo wajumbe 739 walipiga kura huku kura 5 zikiharibika na kura halali zikiwa 734.
Kama nilivyowaambia, ningehitaji uchaguzi ambao kila mmoja anatoka hapa na amani. Ndio maana sikutaka mambo ya vyumbani. Kila mtu anahesabu kura zake anaziona. Kwa hiyo kura, idadi ya kura zilizopigwa ni 739. Idadi ya kura zilizoharibika ni kura 5. Kura ambazo ni halali zimepigwa ni 734. Mbili alikuwa ni Neema Mwandabila. Neema Mwandabila alipata kura 356. Namba moja alikuwa ndugu Juliana Shonza aliyepata kura 572. Kwa matokeo haya ya leo, sio kama mimi natangaza wabunge. Wabunge wale ambao mfahamu mchakato, baada ya hapa inaenda UWT, UWT inaenda kamati kuu, kamati kuu wanapeleka tume, tume inaleta. Sio, mnanielewa? Ndio maana kuna mikoa mtu wa sita aishakuwa mbunge. Nadhani Mwanza. Ni Mwanza? Kuna mtu aishakuwa mbunge wa sita. Ndio nikasema hapa mambo hapa kila mtu ajiheshimu. Sasa kwa matokeo haya ya leo, mshindi wetu wa kwanza ni Bi Juliana Shonza.
Mshindi wetu wa pili ni Bi Neema Mwandabila.
Akizungumza mara baada ya kutangaza matokeo hayo, msimamizi mkuu wa uchaguzi ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Anthony Mwataka, aliwataka wagombea wote kuendelea kuwa watulivu wakati mchakato wa kupata wawakilishi wa wanawake ukiendelea. Alisisitiza kuwa bado kuna hatua zinazofuata, hivyo mabadiliko yanaweza kutokea licha ya matokeo ya awali ya uchaguzi huo.
Pia nitazungumza kwa wale ambao kura zao hazijatosha. Katibu amezungumza, lakini naomba nirudie kwa msisitizo. Na bahati nzuri Shonza na Neema ni wazoefu kwenye hiki nitakachokizungumza. Ni lazima mjitunze sana kwenye muda huu kutoka siku ya leo kwenda kwenye vikao vya maamuzi, kwa sababu hawa ni mashuhuda ambao wameshuhudia watu walioshinda lakini hawakuja kuwa wabunge. Niwaombe sana mjitunze, mtunze heshima ya chama, mtunze heshima ya jamii yenu ya UWT, lakini utunze heshima yako.
Wagombea wengine waliopigiwa kura ni Tuli Majila kura 167, Tumaini Mbembela kura 122, Shukuruni Mkonda kura 86, Winifrida Shonde kura 56, Mesia Swela kura 44, na Betha Minga kura 34 na Neema Lwila kura 29. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Ni taarifa ya mwandishi wetu John Kiango kutokea mkoani Songwe. Tuelekee mkoani Geita. Wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali nchini wameombwa kuendelea kuwekeza katika mkoa wa Geita kwa kuwa bado mkoa huo una uhitaji wa uwekezaji wa viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Mwandishi wetu Michael Francis Bundala anasimulia zaidi.
Meneja wa shirika la viwanda vidogo mkoa wa Geita, Nina Nchimbi, ametoa wito huo kwa wawekezaji kuja kuwekeza wakati akizungumza katika kongamano la wafanyabiashara lililofanyika mkoani Geita kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kukua kibiashara, kuwapa masuluhisho ya kifedha na kuwapa elimu ya masuala ya kifedha. Nchimbi akizungumza katika kongamano hilo amesema kwamba anasikitishwa kuona mkoa wa Geita haujafikia hatua nzuri ya kuwekeza viwanda vya kutosha na kuwaomba wawekezaji kujenga viwanda mkoani Geita.
Sasa hivi tunaelekea msimu wa maembe, najua kutakuwa na maembe mengi. Mimi nikiwa kama meneja wa shirika la maendeleo ya viwanda vidogo mkoa wa Geita, yani huwa nasikia huzuni kweli kweli, yani sioni viwanda vidogo, sioni viwanda vya kati, sioni viwanda vikubwa katika mkoa wetu wa Geita. Lakini leo naomba niseme hivi, hizi fursa jamani zipo. Na hizi fursa naomba niwaambie hivi mchana wa leo, na asanteni sana NMB kwa kunikaribisha. Yeyote humu ndani anayetaka ushauri wa namna gani ya kufanya, karibu nitakuhudumia, karibu nitakushauri. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Tuna fursa za kuanzisha usambazaji. Sasa sawa, tu kwenye fursa za kilimo bado sijaona wale wasambazaji wa mbegu. Makampuni ya mbegu hapa naona si mawili si mangapi, sioni wadau wale kusambaza kwamba sawa, okay, kuna biashara, kuna huyu mkulima, yule mkulima anawezeshwa vile vitu ambavyo vinatakiwa kumwezesha mkulima ni nani anafanya. Kwa hizo ni fursa zote. Geita bado, Geita bado tunazo hizo fursa, hebu tuzione na NMB watatuwezesha.
Naye mkuu wa idara ya biashara kutoka benki ya NMB Alex Mgeni amesema kwa sasa benki hiyo kwa mtaji ilionao ina uwezo wa kumkopesha mteja mmoja mpaka kiasi cha shilingi bilioni 600.
Sisi kama benki ya NMB mtaji wetu umeendelea kukua, unakuwa sana. Benki inavyofanya vizuri na ikapata faida, inaingiza kwenye mtaji. Masharti mojawapo ya Benki Kuu ya Tanzania, lakini pamoja na taasisi ya ukaguzi wa mahesabu ambayo inasimamia wahasibu Tanzania, inataka taasisi ziwe zinatenga sehemu ya faida yake kukuza mitaji. Na sisi kama benki, mtaji ukikua unatusaidia nini? Labda niseme tu kwa kifupi. Kama benki ya NMB sasa hivi mtaji wetu uko ni zaidi ya trilioni 2, trilioni 2 kama na laki mbili kwenda mbele huko. Sasa manake nini mtaji huu? Mtaji huu unamaanisha kwamba sisi kama benki ya NMB kwa masharti ya Benki Kuu tuna uwezo wa kumkopesha mteja mmoja kiasi kisichopungua bilioni 600.
Wadau waliojitokeza katika kongamano hilo wameeleza namna walivyonufaika na mkutano huo ambao umehudhuriwa na wafanyabiashara wapatao 100.
Kwa majina naitwa Michael Wilson Masusu, mimi ni mfanyabiashara Geita na vile vile ni mwenyekiti wa NMB Business Club. Napenda kuchukua fursa hii kuweza kuongelea sasa jumuiko wetu la siku ya leo ambalo linahusu klabu ya biashara mkoa wa Geita kupitia NMB Bank. NMB Bank wamekuwa ni benki ambayo kwa kweli inashirikisha sana wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi wanakuja hapo kwa ajili ya kushirikiana nao aidha kwa kuchukua mikopo.
Majina yangu kamili ni Maria Pascal Mnyaka. NMB ina manufaa kwetu mengi, inatusaidia tunapata mikopo sisi wafanyabiashara wadogo, inatufanya biashara zetu zinaenda zinakuwa nyepesi, kwa sababu pia tunapata hiyo mikopo kwa njia nyepesi.
Kutoka hapa katika halmashauri ya manispaa ya Geita, Michael Francis Bundala, Sky.
Shukran sana Michael Bundala kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunahitimisha hivyo katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Moravia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine. Ni Central Apartment.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Biashara na uchumi. Sky TV.
Na mtazamaji, tunaomba radhi kwa kutokuwa na habari za biashara na uchumi kutokana na changamoto ya kiufundi. Na moja kwa moja sasa tuelekee katika habari za kimataifa ambapo tunaungana na mwandishi wetu Pius Jeunga katika mkusanyiko wa habari hizo, na huko kubwa zaidi ni Kenya yapinga sheria mpya za biashara za Tanzania.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
The measures taken by Tanzania are substantive.
Kenya imepinga sheria mpya za biashara na kodi za Tanzania ikizitaja kuwa za kibaguzi na zinazohatarisha ushirikiano wa kiuchumi wa Afrika Mashariki. Sheria hizo zimewazuia Wakenya kufanya biashara ndogo ndogo nchini Tanzania. Kupitia taarifa rasmi, Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda ya Kenya imeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu amri ya Tanzania iliyoanza kutekelezwa Julai 28 ambayo inawazuia raia wa kigeni kushiriki katika baadhi ya sekta za biashara. Hatua hiyo imezua mvutano wa kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Waziri wa biashara wa Kenya Lee Kinyanjui ameelezea hofu kuhusu sheria mpya ya fedha ya Tanzania ya mwaka 2025 pamoja na marekebisho ya sheria ya kodi ya mwaka 2019 ambazo zimeongeza kodi ya bidhaa na kodi ya maendeleo ya viwanda kwa asilimia 10 na 15 mtawalia. Waziri huyo ameihimiza Tanzania kufuta amri hiyo akisema inakiuka misingi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
The measures taken by Tanzania are substantive and undermine the core objective of regional economic integration under the Common Market and Custom Protocol.
Amri hiyo inakataza raia wa kigeni kushiriki katika nyanja 15 za biashara zikiwamo saluni, huduma za utalii, miamala ya pesa kwa njia ya simu na urekebishaji wa vifaa vya kielektroniki. Tamko hilo la Kenya limekuja siku moja baada ya Rais William Ruto kukutana na Rais Yoweri Museveni wa Uganda ambapo walijadili masuala ya kanda na kusaini mikataba minane ya kibiashara.
So the issue of the producers and the consumers is at the center of a modern economy. So therefore, when you see people, leaders, whatever they are, just talking about all other things, this one, this one, this one.
Rais William Ruto aliwasiliana kwa njia ya simu na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusu swala hilo, kama anavyoeleza waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi.
Mheshimiwa Rais pia kama mwenyekiti wa East African Community Summit anawasiliana na Rais wa Jamhuri ya Tanzania na pia Waziri ambaye anahusika na mambo ya biashara. Kwa hivyo tunatumia mbinu za kidiplomasia kutatua yale mmeona kwa magazeti.
Kwingineko, Umoja wa Mataifa umesema kuwa watu 169 wameuawa mwanzoni mwa mwezi Julai kufuatia mashambulizi ya waasi wa M23 dhidi ya wakulima na raia huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na taarifa za ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na haki za binadamu huko Kongo, UNJHRO, operesheni ya M23 iliyopelekea mauaji hayo ilianza Julai 9 katika eneo la Rutshuru katika jimbo la Kivu Kaskazini. Kiongozi wa M23 Bertrand Bisimwa ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa watafanya uchunguzi kuhusiana na taarifa hiyo, lakini amesema kuwa ripoti hiyo inaweza kuwa kampeni ya udanganyifu. Tuhitimishe habari za kimataifa na taarifa ifuatayo. Rais wa Marekani Donald Trump amezidisha shinikizo katika vita vya kibiashara na Canada siku moja kabla ya tarehe ya mwisho ya kufikiwa makubaliano ya ushuru. Trump ameitishia Canada akisema itakuwa vigumu mno kufikia makubaliano hasa baada ya Canada kutangaza kuwa inapanga kulitambua taifa la Palestina katika hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mwezi Septemba. Trump anatazamiwa kuziwekea ushuru wa asilimia 35 bidhaa zote za Canada ambazo hazihusiki na makubaliano ya biashara ya pande tatu kati ya Marekani, Mexico na Canada. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney amesema mazungumzo na Washington yalikuwa chanya lakini hayawezi kukamilika kabla ya tarehe ya mwisho ya Agasti mosi. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa. Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16. Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Sky TV.
Na mtazamaji, ni muda wa kwenda viwanjani sasa, na punde tu hapa tutaungana na mwanamichezo wetu Johannes Michael kutujuza yale yaliyojiri katika michezo na burudani.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo basi aina ya Tata ya chama cha walimu wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza lenye namba za usajili T284 EGF lilokuwa limebeba mashabiki kutokea jijini Mwanza wakielekea jiji la Dar es Salaam limeteketea moto eneo la kata ya Busisi wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Kutoka eneo la tukio hakuna majeruhi yoyote wala uharibifu wa mizigo. Mashabiki hao walikuwa wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushangilia timu ya taifa katika michuano ya CHAN ambayo ufunguzi wake ni Agasti 2 pale dimba la Benjamin Mkapa, ambapo dereva wa gari hilo Filipo Erasto atoa ufafanuzi juu ya ajali hiyo.
Mimi kwa jina naitwa Filipo Erasto Bilali, ni dereva wa gari la chama cha walimu Misungwi. Gari langu lilikuwa kati ya magari ambayo yalikuwa katika msafara kwenda kushabikia timu ya taifa. Gari langu lilipewa namba 6, nilikuwa na washabiki humo ndani. Kabla ya safari, gari langu lilifanywa service na likaguliwa, lilikuwa salama, halikuwa na shida yoyote. Tumeondoka katika safari, tumefika Misungwi, tukasikia kama harufu ya oili. Kwa hiyo tukaangalia, tukawasiliana na fundi aliyefunga gari. Ile ikaonekana kwamba kiufundi kwamba ni sheraki. Wakati wanafunga sealed gasket ilikuwa ndio inaungua. Inakaa level kwenye engine. Ile ni mambo ya kawaida. Na kulikuwa kuna wengine ndani ni wataalamu wa magari wakasema hiyo ina shida. Tumekuja, tumetoka Misungwi, tumefika maeneo ya Mwabuki hapa kwenye shamba la famu, sehemu moja inaitwa Busheni nafikiri. Tumekuja kufika hapo tukaambiwa na watu. Lakini kabla ya hapo nimefika mimi baada ya nimekuja na gari kutoka Mwanza, nimefika Misungwi hapo hapo. Nikampa dereva msaidizi aniendeshee gari kusudi mimi niwasiliane na fundi. Na fundi ndio akanipa majibu niliyoyatoa. Kwa hiyo mimi nilikuwa siendeshi gari, nilikuwa naendesha mwenzangu. Kwa hiyo tumefika hapo ndio tukaambiwa na watu kwamba tunaona kama gari inafanya nini? Inawaka moto. Kwa hiyo aliposema vile nikamwambia dereva simama, akasimama. Nikafungua mlango, nikaruhusu watu wakateremka ndani ya gari wote. Baada ya kuteremka, kuchungulia kweli chini huku nyuma ya gearbox, kaona mvuke wa yaani moto mwekundu. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikashusha mizigo yote ya watu. Baada ya kuja kutoka pale nikachukua fire extinguisher ya gari, nikaanza kuzima. Ile ilikuwa ni ndogo ikazidiwa. Nikapita gari fulani hapo, tukaomba tena fire extinguisher, tukajaribu kuzima, yenyewe kama imeisha ikawa imeshindikana. Matokeo yake gari kama imelipuka moto, tukawa sina jinsi ya kuweza kurudi. Ninachomshukuru Mungu tu kwa sababu watu wangu wote, abiria wangu wote nilikuwa nimebeba wameshuka wote salama na mizigo yao nimeiokoa. Hicho ndio ninachomshukuru Mungu. Mengine namwacha.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa maendeleo ya michezo ikiwa ni pamoja na kujenga miundombinu wezeshi, huku akisisitiza umuhimu wa sekta binafsi kushiriki katika kukuza na kuendeleza vipaji. Amesema hayo wakati akizungumza na kituo cha One Way Tanzania Football Academy wakati wakiwapokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere walipowasili kutokea nchini Denmark walipowakilisha nchi kutoa ubingwa wa mashindano ya Dan Cup.
Mmefanya jambo kubwa na la heshima, na sisi tutaendelea kushirikiana na akademia yenu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaendelea, mje mcheze timu ya taifa, mje mcheze kwenye vilabu vyetu mbalimbali. Tanzania sasa hivi tuna ligi yenye ubora, tunashika nafasi ya 5 barani Afrika. Kwa tuko kwenye nafasi nzuri, na hii ni fursa kwenu nyinyi wote kuhakikisha kwamba vipaji vyenu havipotei. Mtakuwa kwenye nchi ambayo ina timu zinazofanya vizuri, lakini mtakuwa kwenye nchi ambayo timu yake ya taifa pia inafanya vizuri. Kesho kutwa tarehe 2 tutakuwa kwenye CHAN. Timu yetu ina malengo makubwa ya kuwa mabingwa, lakini mwaka 2027 tutakuwa kwenye AFCON. Kwa hiyo nyinyi ndio tunawategemea.
Kwa hivyo kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawapongeza kwa dhati kwa ubingwa mlioupata kule Denmark na kutwaa kombe hili la Dana Cup. Nimeambiwa hii ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kutwaa kombe hili. Timu nyingi kutoka duniani kote zilishiriki mashindano haya na hatimaye vijana wetu wamepambana na wamefanikiwa. Naomba kurudia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nawapongeza kwa dhati kwa namna mlivyoipigania nchi. Naipongeza akademia yenu kwa uwekezaji mkubwa wanaofanya kwa vijana, na naomba kutumia nafasi hii kutoa wito kwa watu wengine, kwa wafanyabiashara wengine, wawekezaji wengine, tuwekeze katika akademia za michezo.
Tunaahidi vingi vizuri vinakuja. Tunahitaji kubwa support yenu, sisi wenyewe vijana tunaendelea kuonyesha vipaji vyetu na kutafuta opportunity ya kutengeneza maisha yetu. Tatu, asante kwa kila mtu aliyejitokeza hapa kuja kutusapoti kwa ili tulilofanya sisi ni kubwa ambayo haijawahi kufanywa na akademi zingine yoyote hapa Tanzania. Asanteni sana, ubingwa tumewaletea Tanzania.
Kwetu sisi kama One Tanzanite, kwanza tumejipambanua kwamba iko kazi inafanyika kama kituo cha kulea vijana, kulea vipaji, hilo la kwanza. Lakini ushindi huu pia una maana kubwa sana kwa nchi yetu kama Tanzania kwamba tunajaribu kuamsha wachezaji wengine au watoto wengine ambao wako kwenye vituo vingine kwamba inawezekana wakafanya vizuri. Lakini pia tunaona haya ni maandalizi ya vijana kuandaa kuwa kufanya kazi kwa professional football, wachezaji walio na ubora wa kucheza wakafanya maisha yao kupitia michezo.
Tunachoahidi wa Tanzania ni kwamba kwa namna yoyote ile tutaendelea na mafunzo ya vijana, kwa sababu sisi tunakusanya talent, yani vijana wenye vipaji tunawakusanya, tunawaandaa na vile vile tunawapa platforms mbalimbali za ndani ya nchi pamoja na za kimataifa kama hii ambayo wameipata Sweden.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa Kitanzania Diana Lucas Msewa mwenye umri wa miaka 21 ameongeza mkataba wa kuendelea kutumikia klabu ya Trabzonspor inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Uturuki. Diana alijiunga na timu hiyo msimu uliopita akitokea Emed SK kwenye msimu huo akiwa amefunga magoli 8 na kutoa asisti 4 katika ligi kuu ya wanawake nchini Uturuki. Na moja kwa moja tunakuwa pipa hadi kimataifa ambapo nyota mpya wa Liverpool Florian Wirtz amefunga goli lake la kwanza akiwa na kikosi cha Liverpool. Goli hilo amefunga kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Yokohama ambapo klabu ya Liverpool imekita kambi nchini Japan kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa mwaka 2025 2026 kwenye ligi kuu ya pale nchini Uingereza. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na wachezaji wa timu ya Washington inayoshiriki ligi ya mpira wa kikapu upande wa wanawake nchini Marekani WNBA, Sonia Creighton mwenye umri wa miaka 22 pamoja na Kiki Ilifen mwenye umri wa miaka 21 wameweka rekodi mpya kwenye timu hiyo kuwa wachezaji ambao ndio mara yao ya kwanza kushiriki ligi hiyo msimu huu na kufunga alama zaidi ya 20 kwenye mchezo mmoja. Wachezaji hao waliweka rekodi hiyo kwenye mchezo uliopigwa kwa siku ya kuamkia leo ambapo Washington alipata vikapu 103 wakati dhidi ya Chicago hao walipata vikapu 86 na Sonia Creighton kuweza kuweka historia mpya kwenye michuano ya WNBA. Na moja kwa moja tunaenda kunako burudani ambapo tunaungana na Njile Ntelu.
Naam, bana, mambo vipi? Jana tulikuwa na story ya Zuchu na leo bana tupo naye. Ni kitu gani ambacho kimetokea? Moja kati ya vitu ambavyo ameshare official Zuchu siku ya leo ni kuhusiana na watu ambao wanamsumbua mme wake wakati amelala usiku wa manane. Ni kitu gani ambacho Zuchu amesema? Zuchu amesema kwamba wewe ambaye unampigia mme wake ujue kwamba ni mme wa mtu yupo kwenye ndoa, so achana kumpigia. Na ambapo Zuchu amesema kwamba moja kati ya watu ambao wanampigia ametaja Rolf, lakini pia amesema kwamba
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Fredi Cheti kwa ajili ya kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo.
Habari za michezo na burudani.
Na mtazamaji, baada ya kutazama habari za michezo na burudani, na sasa moja kwa moja tuelekee kwenye sanduku, na kama kawaida anayelifungua ni Mindi Joseph.
Moja ya mafumbo makubwa ya kihistoria duniani leo tunayafumbua katika sanduku, mtazamaji, ni nchini Chile. Kuna siri ya vichwa vikubwa vya jiwe karibu na ukanda wa Pasifiki wa Kusini, mbali na nchi kavu ya bara lolote, kuna kisiwa kidogo chenye upepo mkali na milima ya kijani kinachoitwa Rapa Nui. Wengi wanakijua kama kisiwa cha Pasaka. Lakini kisiwa hiki kina kitu cha ajabu: sanamu kubwa za mawe zenye vichwa vikubwa zikisimama kimya zikiangalia bahari ama milima kwa utulivu usioelezeka. Sanamu hizi pia hujulikana kama Moai. Kwa imani hiyo, watu wa kale wa Rapa Nui walianza kuchonga sanamu kubwa kwenye volkano ya tufa, mawe mepesi, sanamu hizo zikiwa na sura za mababu zao waliokufa zamani. Waliziamini kuwa ni sanamu zenye roho, waliwaita uso wa walio hai. Sanamu hizi ni kubwa, nyingi zina urefu wa mita 10 na uzito hadi tani 80. Hakukuwa na mashine, magari wala punda wa mizigo, lakini bado sanamu hizo zilihamishwa kutoka mlima hadi pwani na milima. Hii haimaanishi kuwa zilikuwa na miguu, bali ni fumbo lililomaanisha kuwa walikuwa na mbinu za siri ya kuzisogeza kwa kupiga kelele, ngoma ama kutumia nguvu ya kiroho. Kuna zaidi ya sanamu 900 kote kisiwani, zingine zina vichwa tu vinavyoonekana, lakini zina miili kamili chini ya ardhi. Sanamu nyingine zilibeba kilemba cha rangi nyekundu juu ya kichwa kikijulikana kama pukao. Baada ya miaka mingi, ukataji miti uliopitiliza, vita vya kikabila na ukoloni viliharibu ustaarabu wa Rapa Nui. Sanamu nyingi ziliangushwa, lakini roho ya Moai haikufa, bado zinasimama hadi leo zikishuhudia historia ya ajabu ya watu waliotengeneza miujiza kwa mikono yao. Sanamu za Moai hutufundisha kuwa hata kwa rasilimali ndogo binadamu anaweza kutengeneza maajabu makubwa. Pia zinatufundisha kuhusu ushirikiano wa kijamii, imani ya mababu na umuhimu wa kuheshimu historia na mazingira. Mtazamaji, katika sanduku, mimi ni Mindi Joseph, nafika tamati.
Naam, kwa sanduku hilo ndilo ambalo linatufikisha tamati ya ulimwengu wa habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zetu zaidi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wetu wa YouTube channel kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredi Cheti. Uwe na wakati mwema.